Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha ndani ya jiji la Tanga zimesababisha mafuriko yaliyopelekea kaya 40 kukosa makazi katika kata ya Magaoni wilayani Tanga. Akizungumza na wananchi wa kata hiyo, mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amesema kuwa changamoto kubwa inayosababisha mafuriko kwenye maeneo hayo ni miundombinu ya kuondoa maji kwenye makazi ya wananchi. Nao baadhi ya wananchi wakaeleza changamoto inayosababisha mafuriko hayo kwenye maeneo yao, ambapo wamebainisha kuwa changamoto hiyo ni kutokana na miundombinu ya eneo hilo kujaa taka na hivyo maji kushindwa kutembea na kutuama kwenye makazi ya wananchi.
Niko na wananchi, kwanza natoa pole sana, na isingependa inavyoona wananchi wake wanateseka hivi. Hilo niwaombe sana, poleni na serikali iko na nyinyi. Lakini la pili nimetembelea, nimeona hali halisi, ubovu wa miundombinu ambao sasa niko na wataalamu, niko na engineer.
Asante.
Mheshimiwa diwani amekuwa na nyinyi toka juzi, ananipigia simu na leo usiku kanipigia, na leo asubuhi saa 12 kanipigia. Na nimekutana pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao tumekutana pamoja na watendaji pale kwamba nitembee nione athari, si hapa tu, ni sehemu nyingi. Kwa hilo nimeliona na wataalamu, bahati nzuri nao na engineer wataenda wakaleta wataalamu zaidi waweze wanasema ni kudesign, kufanya nani usanifu, kujua tatizo hili lisiweze kurudi, ambao sasa kutakuwa na je, tufanyeje? Lakini pili, wananchi, kuna usanifu mwingine unaweza ukajikuta unawaumiza, kwa muwe tayari kwa ajili ya kupata suluhisho. Umevunjika mguu, kuna wakati wanakuambia bana lazima tuweke nini vyuma, maumivu yake uvumilie. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine yanaweza katokea katika kuboresha miundombinu yakaumiza, lakini tutoe ushirikiano. La tatu, wajibu wetu sisi ndio wakazi, tunafahamiana. Mama mjumbe unajulikana kabisa, mama fulani anamwaga takataka pale, na muwe na uhakika kama msioneane aibu. Mtu anayegoma kutoa kushirikiana kutoa usafi au kumwaga takataka, mripoti serikali za mitaa, serikali za mitaa. Mheshimiwa diwani, msiwe na aibu na mtu. Tufikie hatua hiyo, leta kule, mimi mkuu wa wilaya namba mnayo, ukigoma mimi nakufuata na tunakushuka kwa mujibu wa sheria, utapigwa fine, ukigoma kifungo, kwa sababu kila mtu ni wajibu wetu. Lakini la tatu kwenye matatizo ni waombe, acheni siasa. Nyewe subirini kama ni kugombea wenyekiti, si udiwani, si ubunge, mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Hapa kwenye matatizo tuwe kitu, kwa sababu kuna wengine kila kitu anajua, lakini mwambie fanya hivi hajui. Kwa hiyo niombe katika haya matatu, nazidi kuwapa pole na tuko pamoja, lakini tuzidi kusaidiana na tuwe kitu kimoja sisi wa Tanzania.
Chukua hasa 2000 nimechukua sijala. Tuliita vijana wakachukua wakatoa uchafu kwenye mifereji. Na kweli maji yanakwenda.
Miaka ile ya juzi pale tukachongea mifereji. Hii mifereji kwa ujumla inasaidia kupeleka maji, lakini sio kwa ajili ya kuondoa tatizo zima la maji. Kwa sababu wakati mvua inanyesha hapa pia usingepita. Kwa ujumla hapa usingepita, maana maji yangekuwa yako humu. Nimeingia hapo juzi nikatoa vyombo, kulikuwa na mpangaji, tukamtolea vyombo usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 4 tumemtolea vyombo. Na hapo hapo baadaye kabla ya mvua hiyo hapo niliitwa kule na mkurugenzi kule juu kule, tukachonge mfereji kwa ajili ya kutoa watu. Tukatoa yale maji, maji yanaenda. Kwa hiyo sasa hivi hapa matatizo hapa kubwa ni mifereji. Kwanza mifereji ya umma haitakiwi iweke karavati, inatakiwa iwepo wazi. Ikiwepo karavati sasa ni mkusanyiko wa maji alafu haiendi. Hapa hiyo utasema ni uchafu, lakini sio uchafu, yanashindwa kupita kwa haraka zaidi.
Ndani. Muda maji yanaanza kwa nimelala ndani, mnaja kushtuka na mguu hivi chini, nashangaa maji tena. Nikaona haya vipi tena toka nje hali kama hii, naangalia vitu vyangu vya maana vingi vingi vimeharibika, basi kabidi tuanze kukusanya vitu pale kwa majirani huko juu. Hasa tulizozipata bwana na maji, wengine vitu vyetu vya umeme huku vimeharibika, sijui mfereji hapo nyuma. Mfereji hapo nyuma umezibuka, yani maji atule pia yametokea wapi? Maji kama hivi, vitu vyetu vya umeme vingine vishaharibika, makabati yetu ya michina yamevunjika vunjika kwa athari za maji.
Kwa hiyo hali ambayo inaweza tuwekea matatizo makubwa ni serikali kuto kuelewa kuwapa magodauni watu kujenga. Magodauni haya ndio waliotuathiri sisi tupate ziki kama hii. Kwa hiyo serikali ilichukua mbinu ya kujenga mfereji wa pembeni, ikawa hali yetu iko vizuri, lakini serikali hiyo hiyo ikarudi tena kuwapa Waarabu magodauni na Wahindi ili sisi wananchi tunaolipa popa tax na rent kodi za nchi tuzalilike kama hivi. Tayari hapa serikali haiwezi kuja kutuuliza tumepata hasara gani au wananchi wamepoteza nini. Leo mpaka TV zetu zimekwenda na maji. Hii ni serikali inatunyanyasa.
Hasa halmashauri ya jiji la Tanga, mkurugenzi anatoa vibali vya kujenga watu bila kuwauliza wananchi hali ya maisha katika mtaa wenu iko vipi.